Hi guys, so P Diddy once again, mwamba hapa juu kayafanya tena. Hii ni update kuhusiana na kesi ya P Diddy. Kama unamfuatilia P Diddy, hii ni update yake. Bwana mwanasheria ambaye alikuwa anategemewa sana na P Diddy ili afute hiyo kesi na kesi P Diddy aweze kushinda, amejitoa kwenye kesi ya P Diddy. Kwa sasa hivi sio tena mwanasheria ambaye anashiriki kwenye kesi ya P Diddy. Mwanasheria ana claim kwamba kajitoa katika kesi ya P Diddy kwa sababu kuna mambo ya Chrenomance. Oh yeah, Chrenomance kwa wale wenzangu na mimi ambao tumekuja na meli, Chrenomance ni uchawi ambao watu wanaamini, especially uchawi wa wazungu, watu wanaamini kuongea na watu waliofariki. Oh yeah, kwamba wanaita mizimu, wanaita watu waliokufa, wanakuja, wanasikia sauti zao, wanaongea nao. So P Diddy amefikia hatua ya kuamini kwamba akiongea na watu waliofariki atashinda kesi. So mwanasheria haamini uchawi. Mwanasheria ni msomi sana, na hii ni exclusive nakupa. Huyo mwanasheria ambaye amejitoa ni mwanasheria ambaye alihusika hata kwenye kesi ya Osama bin Laden. So you can tell mpaka anahusika kwenye kesi ya P Diddy. P Diddy ni villain kiasi gani? Of course, kwa sababu ni mwanasheria ambaye anadili na wale watu walioshindikana duniani, na yeye ndo amedili kwa kesi ya P Diddy, na aamini katika uchawi, anaamini katika kazi na ukweli. So amejitoa kwa sababu P Diddy amehusisha wanasheria yake kwa ajili ya hiyo Chrenomance, kwamba waongee na watu waliokufa ili aweze kupata haki na aweze kushinda kesi yake. So P Diddy amefikia hatua ya kuruhusu uchawi katika kesi yake. Sasa bwana, mimi kama dada yenu nikafanya utafiti, kwa nini P Diddy kesi yake ni ngumu sana? Guess what? Nilichokuja kugundua ni kizito. Yaani P Diddy kutoka kwenye ile kesi labda aongee nao marehemu, tofauti na hapo hatoboi. So P Diddy anagombana na watu ambao ni matajiri sana hapa duniani. Hii kampuni ambayo P Diddy anagombana nayo inaitwa Diageo, Diageo. Oh yeah, ni kampuni ambayo inadili na mambo yote ya starehe hapa duniani. Oh yeah, yani duniani hapa inadili na mambo yote ya starehe, especially alcohol. Kila pombe ambayo unaijua wewe, hawa watu wanaimiliki karibu zote. Katika nchi za hapa duniani 81, hawa Diageo wanamiliki pombe katika kila nchi. Nchi 81 za hapa duniani wao wanamiliki pombe katika kila hiyo nchi. Moja ya pombe ambazo ni maarufu sana ambazo wanamiliki ni Hennessy, Moet, wanamiliki Smirnoff, yes, Smirnoff Ice inamilikiwa Budweiser, Captain Morgan. Yaani pombe almost zote ambazo unazijua wewe, hizi kubwa, Ciroc, zote ziko chini yao. So walimpa ubalozi huyu P Diddy kwa ajili ya kuwatangazia pombe zao ambazo ni vodka, hizi pombe kali zinaitwa Ciroc. So Ciroc ilifanya vizuri sana chini ya ubalozi wa P Diddy. P Diddy kuwa balozi katika ile pombe ya Ciroc, I mean vodka hiyo ya Ciroc, amefanya vizuri mno na amefanya mauzo makubwa hapa duniani. Watu wengi tunaokunywa Ciroc nini tumeijua kwa sababu ya P Diddy. Obvious, yao Diageo si tulikuwa hatuwajui. So P Diddy ile pombe watu wengi walikuwa wanajua ni ya kwake, sio ya kwake, yeye alikuwa ni balozi. So kwa kuwa amefanya vizuri na ni kweli duniani Ciroc inafanya vizuri katika pombe kama hayo ma Hennessy manini, Ciroc ni mojawapo. P Diddy alichokitaka ni zaidi ya kuwa balozi, alitaka share katika hiyo kampuni ili na yeye awe miongoni mwa watu wanaoingiza pesa nyingi kutokana na hiyo Ciroc. Diageo walikataa na wakasema hapana, wewe utaendelea kuwa balozi wetu, hatutaki kukupa share zozote kwenye kampuni yetu. So kwa kuwa P Diddy naye ni tajiri, P Diddy naye ni ana pesa, ana pesa zake. So akaona okay, nyinyi mmenipa ubalozi alafu hamtaki, mnanifunga. Yani maana ukiwa balozi pia inabidi huwa una sign mikataba nini, kuna vitu ambavyo unakatazwa kufanya, hutakiwi kufanya brand na watu wengine nini. Kwa hiyo hela nyingi zilikuwa zinaingia za Ciroc, alafu P Diddy anapata pesa ndogo, alafu anabanwa kwenye mkataba wake. So aliamua kuwasue. Nikisema kuwasue, aliwashtaki hawa Diageo.
Bila kujua anapoingia ni pamoto. So katika kuwashtaki, we imagine unamshtaki Elon Musk. Wewe unataka ujiue? Ndo alichokifanya P Diddy. Yaani kashtaki matajiri ambao wanamiliki brandi zaidi ya 200 za pombe. Pombe za Mexico, Spain, Africa, sijui pombe ambazo ziko Ulaya. Asilimia 80 zote wanamiliki wao. Afu ndo akaenda kuwashtaki. So P Diddy alivyoshtaki, Diageo waliona kabisa P Diddy anaweza akashinda kwa sababu kweli ile mikataba walikuwa wamembana. Kwa hiyo P Diddy naye ana haki, especially Marekani wanajali sana haki za wateja. So Diageo walivyoona P Diddy anaweza akaenda kushinda na akamlipa hela nyingi zaidi, Diageo wakawa hawataki kumpa hiyo hela P Diddy, wakaamua sasa kufanya kile walichokifanya. Kwa hiyo yale ma footage video, yale ma kila kitu uliyoona mabaya, sijui yayo ya kusema anabaka watu, sijui anaingilia baby oil, yote yalifanywa na Diageo kumkomesha P Diddy kwamba sisi tutakuharibia future. Umeelewa eh? Sasa P Diddy hakujua kwamba itafikia hatua hiyo ambayo imefika sasa hivi. So Marekani nayo ilivyoona vile vitu vyote vya P Diddy, wakawa hawakubali kumwachia, wakawa wanataka yani wapate haki ya watu waliofanyiwa hivyo vitendo na wampoteze kabisa P Diddy kwa sababu ni kweli ana hatia, he's guilty. Leo P Diddy akawa na maadui wawili, Marekani pamoja na hao Diageo, wote wanamshtaki. Marekani inasema P Diddy ni mhalifu kwa vitu alivyovifanya, na hao Diageo wanashindana na P Diddy ili P Diddy asishinde kesi. Kwa hiyo unaona hapo P Diddy ana maadui wawili, Marekani na Diageo. So ni ngumu kutoka, ndio maana hadi anatafuta uchawi
Ili aweze kutoka. Kwa hiyo so P Diddy anatumia uchawi, na kama hapo nimekupa brief, ukishangaa vile vitu vyote vilivyotoka vya P Diddy kuhusiana na P Diddy, Baby Oil, mambo yanayofanyiwa na umenzie, haikuwa bahati mbaya. Ni hiyo kampuni ya Diageo iliamua kumkomesha P Diddy na kumuonyesha kwamba tunaweza kukuharibia future sasa hivi. Lakini na Marekani nayo imeamua kumfuatilia na kumshika. That's it.